Kusanyiko la wafanyabiashara na wadau wa stendi ya mabasi yaendayo mikoa mbalimbali na nje ya nchi, stendi inayojulikana kwa jina la stendi ya Magufuli hapa Mbezi jijini Dar es Salaam. Na wadau hawa wamejitokeza leo mbele ya vyombo vya habari wakiiomba serikali kuondoa vituo vya mabasi ambavyo viko nje ya stendi hii ili biashara na huduma nyingine ambazo zinapatikana huku basi ziweze kufanyikia humu humu ndani na sio nje ya kituo hiki.
Badala ya wote kuhama kuja Magufuli basi terminal, wengine wanarudi tena Urafiki. Lile jambo si halileti afya katika nchi.
Kwa kuwa kuna wachache wanakuwa wanapotosha lengo lenu nyinyi kama serikali, mje mtoe tamko hapa kwamba sisi kwa niaba ya wananchi kituo hiki kitakuwa ni kimoja katika nchi yetu. Yako maeneo mengi kituo ni kimoja.
Kituo hiki leo kimegeuka gofu. Kwa nini kimegeuka gofu? Ukizurura ndani ya kituo utakuta kuna maeneo mengine hajapangishwa toka kimefunguliwa kituo. Watu wanashindwa kuja kupanga kufanya biashara zao.
Huduma zote zipo humu. Kwa hiyo isije kusema kwamba kuna vitu ambavyo vimekosekana, si kweli.
Malalamiko hayo yamefika katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo ambaye ameeleza ni ya muda mrefu sasa na tayari wameshaanza kuyafanyia kazi kwa kufunga ofisi zilizopo nje ya kituo cha Magufuli. Chama cha wamiliki wa mabasi nchini TABOA wao wakakosoa hatua hizo na kwamba serikali inatakiwa kukutana na wadau wote ili kuondoa changamoto hiyo.
Tukubaliana mara mwisho tu tunapitia wote na stendi kwamba hata ukipakia huko wewe lazima upitie wapi stendi, hata kama una private terminal. Na private terminal zote hizo vibali vilitoka serikalini. Lakini pia mazingira ya Magufuli yaandaliwe yakae vizuri, yaweze kuwa rafiki kwa accommodate magari yote. Tunachokiomba serikali, suala la gari lililotoka mkoani kulazimishwa kushushia abiria stendi, hapana. Gari ikifika stendi pale likaguliwe, sisi tunatoa motisha kwa abiria wetu. Gari langu linaenda ila Kariakoo au linaenda Tabata, naweza nikampa mteja wangu hapa hata kwenda kumshushia kwake.
Stendi hiyo ya Magufuli kubwa na ya kisasa ilijengwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 50.9 na kuzinduliwa mwezi wa pili mwaka 2021 na Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Magufuli, na inaweza kuhudumia watu zaidi ya 17,000 kwa siku. Esther Bilamalisa, Azam News, Dar es Salaam.